Habari wa Afrika, hamujambo? Leo ningependa kuambia ukweli mwingine, siri zingine msizozijua za wale wamashetani, kusudi mzifahamu. Ndiyo, ukweli unauma. Najua watu walio wengi hawapendi ukweli, lakini nitakufa kwa ukweli wangu, nitakufa kwa ukweli. Najua walio wengi wanaona vibaya wasema ukweli, na walio wengi hawapendi ukweli, lakini truth will set you free. Ndiyo, sawa, nisikilizeni. Hawa wamashetani wanaenda wanatengeneza magonjwa aina tofauti yasiyopona na virusi tofauti visivyopona, wanaenda wanavitengeneza, baadaye wanaviwarau, yani vinakuja sasa vinawaua. Vikisha waua sasa, baadaye paske muna nani, walio wengi wanaenda wanakufa. Sasa watu ambao hawajui hawa mashetani ubaya wao, na watu ambao hawajui, especially watu ambao si waombaji, utakuta sasa wanapita wanasema kwa kuwa haya magonjwa basi yasiyopona yamekuja, kwa kuwa hizi virus zisizopona zimekuja, basi it show that Mungu yu karibu, kwamba hivi, walio wengi wanasema ase haya mambo basi ni nani, haya magonjwa sijui ni Mungu, labda ni Mungu aliyatuma, mambo kama hayo. No, stop, stop, let me tell you something. Ndiyo, ngoja niwafichurie siri. Ndiyo, wale watu wanao make nani madawa, yani create madawa na vaccine na vitu vingine, kumbuka na wao wamo mwao mashetani. Ndiyo, kumbuka hivyo. Kitu kingine pia kumbuka kwamba hao mashetani magonjwa yote yasiyopona yanayotokeleza, mfano kama hizi nani Ebola, hizo za tuberculosis na vyote ni wao ndio walivicreate kutaka kufanyeje, kuna ni kuua binadamu, kwa kupunguza population ya watu duniani. Kitu kingine tena kutaka wakacreate haya magonjwa kusudi ama hizi virusi kusudi wapate nani pesa. Yaani serikali za dunia zile zinaenda zinanunua madawa na hizi vaccine kwa nani, kwa hao nani hiyo pharmaceutical company ambayo imo mwao wa mashetani, kusudi wao wanapata nini? Wao wanapata pesa mingi, lakini wao wamesha nani, wao wameshaua hao mashetani, wao wameshaua watu wengi na kuofa hao watu kwa Lucifer shetani kama sacrifice. Sijui kama mnabisikia, sijui kama mnani understand. Kwa hiyo wanaenda wana create magonjwa mengi baadaye. Sasa nimewaambia kwamba hao mashetani hawampendi Mungu wetu aliyeiumba mbingu na nchi. Ndio wanamwagesi pia na watumishi wa Mungu wa kiukweli, wa Mungu na si wa Kristo wa kiukweli, waga wanatuagezi, waga hawatupendi bali lakini wataenda kujificha kwenye ngozi ya kondoo vile Lucifer shetani Mungu wao alivyojificha akaenda kamdanganya Adamu na Eva, na wao ndivyo wanavyojificha. Wanakuja hatu against wala hatu nini na nini, lakini kusudi wapate namna ya kuwaua. Ya kumbuka jinsi Mungu wao Lucifer shetani alivyomdanganya Adamu na Eva, na wao ni vile vile. Ndiyo. Kwa hiyo wamesema kwamba hawatastopea kucreate magonjwa mengine na virus zingine, watazidi endelea kuzicreate ili wazidi endelea kuua watu, na pia ili wazidi endelea kuna nini kusudi hiyo pharmaceutical yenye imo mwao wa mashetani, hizo pharmaceutical zenye zimo mwao wa mashetani zizidi endelea kupata pesa kutoka kwa serikali tofauti tofauti, baada ya kucreate na nini, kucreate hayo magonjwa yasiyopona na mavirusi vingine. Do you get it? Kwa sababu gani wanasema kwamba wasipo create haya magonjwa yasiyopona na mavirusi mengine kama hii janga inayoikumba dunia na mavirusi mengine, wanasema kwamba pesa wataitoa wapi ya kutengeneza manani mavase mengine ama madawa mengine, mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo pharmaceutical nani ama hizo pharmaceutical zenye zimo yemu mwao wa mashetani zinaweza zikakosa soko, mambo kama hayo. Kwa hiyo wanapita wanasaidiana na paske hao wa mashetani kufanyeje kucreate haya magonjwa yasiyopona, na especially hii mark of the beast Ambao wamecreate hii siku kuwaingiza watu microchip na ushetani wao mwingine, bila mimi kuongea mengi, mlishaviona na nimeshaviwaambia, kusudi wapunguze watu population ya watu duniani na kusudi watu wa nani wamwasi Mungu, yani wapite wana yani hao mashetani chao ni kutaka kunani kupatisha image mbaya, yani Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, na kutaka wanataka yani watu wamwasi Mungu, yani wasimpende tena Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, kusudi wamgeukie Mungu nani asa watu wampende Mungu wa mashetani Lusifa shetani. Ndiyo. Na pia wamekumbuka, nimewaambia kwamba walikasirika wakati Lusifa shetani Mungu wao alifukuzwa mbinguni akatupa kuzimuni. Kumbuka nani? Kumbuka hiyo wakati hiyo habari, ndiyo kukumbukeni jinsi mbinguni ilivyokuwa nani Lusifa shetani pamoja na Mungu, jinsi Lusifa shetani alitaka kuiba asili na mambo mengine Mungu. Bila mimi kuongea mengi, nadhani hayo yote mna nani mnayafahamu. Kwa hiyo mashetani walipita wanakasirika baada ya nani Mungu kunani, baada ya Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi kumfukuza Lusifa shetani akamtupa kuzimuni. Walikasirika sana, wanasema kwamba se ye Lusifa shetani ase ye ndio alikuwa nani mwenye ase yeye ndio angelikuwa Mungu ase wa mbinguni, ndio ase watu wote wangelikuwa wanamwabudu yeye, lakini ase Mungu wetu alimuonea hii nani, alimuonea wivu yani Lusifa shetani Mungu wao, ase akamtoa nani huko mbinguni na kumutupa kuzimuni, ase kusudi watu wamwabudu Mungu wetu aliyeiumba mbingu na nchi, ase wamuasi Lusifa shetani Mungu wao. Na wakati ase Lusifa shetani Mungu wao ndio alikuwa ase Mungu wa, na ndio angerule the world. Unasikia hiyo hasira yao. Kwa hiyo bila mimi ku explain more, you can understand hawa mashetani wanakotokea na ubaya wao wote na wana.